Wow. Na mama yake, kwa sababu kiimani wewe pengine uko hivyo, mama yake sasa.
Mama yake naye nataka kuamini, maana yake nisiseme nimefanya hivi nimefanya hivi, nataka kuamini hata mimi nilimsaidia. Umeelewa eh? Kwa sababu si tunaongea. Unajua mimi na mama Malcolm, unajua mkiachana, kwa sababu mara nyingi tukiachana tatizo ni mwanaume. Kwa mimi ndio jitu baya. Kibinadamu unajua huwezi kufanya sawa kwa 100%. Unaweza kuwa unapeleka hela lakini sometimes unapeleka hela unachelewa. Kwa hiyo kuna wakati tukawa kama ukawa kuna mvutano. Lakini siku moja nikamwambia, sikiliza mshikaji wangu, imeshatokea mimi na wewe tukawa pamoja kama mtu na mkewe, maana si mtu na hawara yake, mtu na mkewe, na Mwenyezi Mungu akatujalia mtoto, umeona? Baadaye tukatengana, lakini tumekuja kugundua mtoto wetu yuko hivi. Mimi nitaendelea kukosea, umeona? Nakosea, naweza natuma hela, inawezekana haitoshe au unafanya nini miaka hiyo nyuma, lakini mimi ni binadamu. Kwa hiyo wewe nichukue ili tukae sawa. Tukizozana huyu jamaa afanikiwi, umeona? Mimi nitakuudhi kwa sababu si watu wa kuudhi. Umeelewa? Kwa hiyo basi nilipompa hiyo speech kwanza, tukavunja zile hasira, tukawa washikaji kwa ajili ya mtoto. Kuna mtu ambaye anachagua kupata mtoto wa aina fulani. Wote tunataka tupate watoto wazuri wakue, lakini akitokea hivi unafanyaje? Unaona? Kwa hiyo mimi jinsi nilivyokuwa nalichukua, naamini nilikuwa namsaidia sana. Sababu lazima mtu umjazie imani, lazima umwambie uende nje ya utaratibu wa kawaida, lazima utoke. Kwa hiyo nilikuwa nikimsaidia sana, na yeye akaja akawa very strong. Umeelewa? Amefanya kazi kubwa sana kwa Malcolm kuliko mimi. Umenipata? Kwa sababu yeye ndo alikuwa anakaa na mtoto. Umenipata? Maisha yake yalikatika kimsingi, kama ni sawa kutumia neno hilo, kwa sababu yani you don't have fun kama unavyo have fun watu wengine. Umenielewa? Kwa sababu ya mtoto. Umenipata? Lakini nilikuwa namwambia kwamba yani wewe una malipo yako, wewe yani umepewa hii kitu ili ufunguliwe milango, umeona, ambayo ni nje ya dunia hii. Kwa hiyo usifikiri umepoteza, kwa hiyo hujapoteza muda. Umeona? Mpaka sasa. Kwa hiyo akawa yuko, lakini wewe kama mzazi, kama mama, unajua basi ilikuwa inampiga wakati mwingine.
Maskini.
Yeah.
Tutakaa hapo kidogo kwa sababu Malcolm ni mfano, na sijui kama yeye alikuwa anajua kwa maisha yake ambayo ameishi alikuwa anawafanyia nini watu wengine kwenye suala la imani na courage na kujikubali na vitu kama hivyo.
Kukubali, yes.
Ehe. Mlikuwa story gani mnapiga we na yeye? Na ulikuwa unajua kitu ambacho anafanya kwa watu wengine kwa haya ambayo nimeyazungumza mwanzo?
Kabisa. Kwa sababu Malcolm kafuata tabia zangu mimi za naelewa, yani kukubali kabisa, kukubali. Kwa hiyo kwa sababu sio kwamba Malcolm kasoma sijui madrasa akapata sijui mashehe, umeelewa eh? Sababu Malcolm hali yake ilibadilika mapema sana. Sababu Malcolm alipokuwa na miaka 9 au 10 alivunjika mguu. Tena mara mbili, alipovunjika mguu ndo hakusimama tena.
Maskini.
Yani hakutembea tena, ndo akawa kita. Kwa hiyo amekaa kitandani Malcolm zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo utaona ni kitu ambacho amezaliwa nacho, si kwamba amehubiriwa au amefanya nini. Yaani kwangu mimi Malcolm hakuwa mgonjwa. Sikuwa nikimchukulia kama mgonjwa. Na yeye pia nilikuwa nasema mbele yake. Kwa hiyo tunatia story zote za kishikaji za kawaida, nikifika tunaongea mipango nini nini, tunacheka. Umeona bana? Lakini nilikuwa naambia, yani kuna time akitaka internet na namzingua, simpi. Yani sikuwa namtreat kama yani, umeona, kwa sababu sikutaka na yeye afeel hivyo. Umeona? Na ndio maana akawa anaweza kuleta mabadiliko pale pale kitandani alipokuwa amelala. Na alikuwa anawashangaza watu wengi kwamba sasa wewe mshikaji wangu una miguu, unatembea, unaruka, unakwenda, afu unanungunika. Mweho nini wewe?
Unaona, mimi nimelala hapa, si hata kusogea siwezi. Na huku mwishoni ilikuwa hata mkono wake yeye mwenyewe, yani simu ukimwekea mwekea hapa ndo anaweza kufanya hivi. Lakini simu ikidondoka lazima umwekee. Na kuna time alikuwa anapitia maumivu makali sana, sababu wanaita muscle cramp. Kuna wakati misuli inashika usiku. Amka asubuhi mama yake anakwambia, "Dai bwana jamaa leo." Lakini jamaa alikuwa very strong, yani unakuta akawa anamsaidia hata mama yake, yani kama unayemuona hapo unaona kwamba huyu jamaa alipitia hivi lakini amevumilia. Kwa hiyo alikuwa yuko, nilikuwa najua anachokifanya kwa watu na watu wanasema, wanakwambia, watu walikuwa wanamfollow, yani amebadilisha watu wengi sana. Kuna mtu mtoto wake sijui anaumwa nini, sijui mtoto wake anaumwa nini. Kwanza ananiangalia, anatuangalia sisi kama wazazi. Umeona? Anakwenda na anamwangalia Malcolm mwenyewe. Anaona sasa utafanyaje? Ndio ishakuwa.
Yeah.
Umeelewa? Unafanyaje? Kwa hiyo unaishi. Malcolm, najua watu waliwahi kumsikia kwenye vipindi vya watoto vya nilipokuwa nikienda naye kwenye vipindi vyangu. Kumbe Malcolm, kumbe ndo alikuja akatokelezea hivi, ndo watu wanashangaa. Sasa kwenye kushangaa kwao ni kwamba kwa nini usemi? Naambia sasa niseme kwa nani? Kwa sababu hauguzi peke yako Salama. Yaani hii hali uliokuwa nayo wewe, kwa sababu sisi tulikuwa tuna mtoto afadhali. Salama, kuna watu wana watoto, yani yule mtoto kumchukua, yani kama vile kwamba inabidi yani unabeba na hata kuongea haongei, yani unakuta mpaka pia hata uwezo wa kiakili uko tofauti. Wako watoto namna hiyo.
Kweli.
Sasa una mtoto unaweza kuzungumza naye, una mtoto anawasaidia watu kwenye kuongea, unatakiwa ushukuru. Yes.
Mwenyezi Mungu akuweke Masoud. Wewe sasa una marafiki?
Swali zuri sana.
Asante.
Bwana, mimi sina marafiki. Nina watu ambao nafanya nao kazi, nakutana nao kwenye mazingira ya kazi. Unaweza ukaita ule urafiki kwamba bana vipi, safi nini, tia story. Baada ya hapo nikichoropoka kivyangu, nikiwa kiwandani kwangu, staff wangu, wasaidizi wangu ndio wao tutanini, lakini kivyangu sina best friend, sababu marafiki sio wabaya, lakini pia mi napenda sana kufikiria Salama. Sasa there is no way ukafikiria huku unalalamika kuhusu Arsenal. Umeelewa? Yanga bwana, Yanga bwana. Huwezi kufikiria kwa sababu kufikiria kunahitaji utulivu. Sasa mimi napenda sana kuwa peke yangu ili nipate time ya kutafakari. Kwenye kutafakari huwa napata majibu ya mambo mengi sana. Napata dawa za mambo mengi sana. Unabidi uwe na uwezo wa kufikiria kwa upate time. Kwa hiyo marafiki mimi ilivyo eka pembeni.
But unaweza ukapanga kwa sababu nakwambia hivyo cause marafiki ndo watu ambao wanatusaidia tunapokuwa tuna shida, au sio? Kwa mfano umefiwa, au sio? Au umeumwa, eh? Au unahitaji boost fulani, anayekusaidia ni rafiki yako. Pengine familia ipo, lakini familia na yenyewe inakuwa inategemea kwamba huyu jamaa almaarufu lazima ana marafiki. So hapo hapo ni kwamba kwa mfano nawaza mimi, ukisema hutaki marafiki na maana wewe unajiweza.
Nikuulize swali.
Ndio.
Unaweza ukamdefine rafiki? Labda tuanzie hapo.
Binafsi nadhani naweza, kwa sababu mimi marafiki zangu wamekuwa ni wale wale kwa miaka mingi sana. Sinaga rafiki mpya. Nao watu wapya wengi sana ambao nafahamiana nao.
Asante.
Umeona
Jibu umelipata. Kwa sababu katika hali ya kawaida ilipaswa wawe wanaongezeka au marafiki katika hali ya kawaida, kwa sababu watu uliokuwa nao miaka 20 iliyopita leo wewe umeongezeka miaka 20, labda kuna mtu amekuwa mtu mzima alafu yuko karibu na wewe, anapaswa kuwa rafiki, lakini kwa nini huongezi? Maana yake ni kwamba unaweza ukawa na watu unaofahamiana nao, sawa, ambao unawasaidia na watakusaidia.
Wengi.
Wanakuja kwenye misiba, mkikutana unasimama, unazungumza nao, akipata na shida utaenda.
Ikatokea umepata na shida, atakuja. Lakini yale mambo ya pika pakua, yani anaweza akaja nyumbani kwako akafanya, kwa sababu unajua kuna mstari mwembamba sana Salama kati ya kupenda na kuchukia. Yale maneno ya Kiingereza wanasema there is a very thin line between love and hate. Mara nyingi mtu ambaye ni rafiki kuna sehemu unafungua, si anakufungulia na inabidi umfungulie. Kuna mambo yako anayejua, usimruhusu mtu akakujua sana kwa sababu baadaye ataitumia vibaya ile kukujua kwako.
Okay. Tutakuwa hatutendei haki kama hatutazungumzia sanaa yako ambayo ndio imekufanya sisi tukufahamu.
Yes.
Lakini lately, kwanza kabla sijafika huko, congratulations Masoud kwa kitabu.
Asante.
Congratulations kwa kazi ambazo unafanya kila siku. Congratulations kwa gari.
Asante.
Au sio? Sana sana. I hope, yes, I believe ulishaangalia mpaka mwisho.
Naulizwa sana.
Kama hivyo ambavyo unasema unaulizwa. Swali gani ambalo unaulizwa zaidi kuhusu gari?
Si baada ya launch tuliyofanya mwezi wa 4 tarehe 2, watu wanaona
Jamaa akakumbuka tarehe ba.
aila, nakumbuka ile ilikaa sana na vyangu niache.
Basi una mambo yako eh.
Wanauliza sana, vipi, mbona kimya? Mbona wengine naopata nafasi na wajibu, kwa sababu mtu mwingine anakuuliza kwenye social media, sababu unajua akiuliza kwenye social media watu wengi wanaona lile swali, na unapomjibu pia wakati mwingine watu wanaona, ingawa hawaoni labda ile watu wengi sana. Lakini sasa kuna siku moja nilimjibu mtu, watu wengine wakakasirika, wengine wakacheka. Maana nikamwambia, ndugu yangu, hiki sio kilimo cha matikiti. Unajua eh? Kusema unachukua mbegu na kwenda unafukua unafukia, ukifukia unachukua maji unamwagilizia, afu unatulia, unasubiri, unaangalia juu mvua inakuja haiji, unachukua maji yako unamwagilizia, mara pap pap tikiti limetoka lile pale, unaangalia Kariakoo sijui wapi. Hii si tofauti. Hii kitu ni ngumu. Salama. Kuna mwingine aliniambia kwa nini usinge launch wakati kila kitu kiko sawa? Hapana, hili jambo unapotengeneza a generational project, it takes time. Ukimwondoa Tesla, unaambiwa kiwanda chenye umri mdogo kina miaka 90 cha magari, waliobakia 100 100 na kitu huko. Alafu wewe ndio unaanza huko katika bara masikini, katika nchi masikini, katika nchi ya walaji tu, huko katika nchi ambayo sisi tuna consume, we don't produce. Maana huwezi ukatuita sisi ni producers, umeelewa?
Labda wa maneno.
Sasa wewe unataka unaanza kuvunja miiko. Kwanza wenyewe watu wako kwanza wanashangaa. Na by the way, watu lazima waelewe una hizi startups, yani huku chini kwenye kuanza, my friend, huku hakuna business plan, hakuna strategic plan, yani huku ni hustling.
It all goes out of the window. Unaweza ukawa nayo alafu yani yeah.
Haifanyi kazi kwa sababu business plan ni urembo, mtu anaandika ya itakuwa hivi, lakini reality ikoje? Kwa hiyo huku chini ni hustling, una hustle, unaamka asubuhi, unakwenda, mnalisongesha, mnapiga hatua. Sometimes kuna siku inatokea Salama, unaona kama giza, hamna kinachoenda.
Crazy.
Very.
Nimependa jinsi ambavyo umeelezea cause ina makes a lot of sense. Jinsi ambavyo umesema viwanda ukiachana na Tesla, vingine vyote vina miaka 70, 100 na hivyo. So litakuwa tu inshallah kwa rehema zake.
Amen, amen.
Tanzania yako, Tanzania ya kwenye ndoto yako, ni Tanzania ipi?
Natamani iwe ni Tanzania ambayo tunaamka alafu tunaweka nguvu katika manufacturing, kwa sababu sisi sasa hivi ni wachuuzi. Yaani sisi tunafanya biashara ya kitu ambacho kimetengenezwa na mtu mwingine. My friend, yule ataendelea kuwa tajiri kwa sababu kadri idadi ya watu wako inavyoongezeka, ina maana walaji wa ile product ama ile huduma wanaongezeka. Unamwambia yule kule naongeza idadi, anaongeza mitambo, anaongeza idadi ya wafanyakazi. Kwa hiyo yule kule anatengeneza ajira zaidi kwa watu wake.
Kwa sababu yeye ndo anatengeneza, alafu nyinyi mnanunua, mnakuja mnaweka bei kidogo, mnauza huku kwenu. Kwa hiyo naitamani Tanzania ambayo itakuwa inatengeneza, inazalisha, alafu sisi wenyewe watu wetu watachukua, watauza ndani na nje. Wa nje wakinunua kutoka ndani yetu sisi tunaozalisha na kutengeneza, na wa ndani wakinunua, zile hela zote zinabakia hapa. Kinachonenepa ni kiwanda cha hapa. Watu wetu wanapata ajira, watu wetu wanapata kazi, serikali yetu inapata mapato, inapata kodi na mambo, na inatambulika. Lakini sasa hivi kwa kiasi kikubwa tunanunua. Yaani sisi ni consumers, sio producers. There is no way mkaenda mbele hata miaka 110,000 na ngapi huko kama nyinyi mtakuwa kazi yenu kununua. Kwa sababu swali la msingi, mnanunua hela mnapata wapi? Ndio maana watu wanaiba sana, kwa sababu nyinyi hamna hela, hamjajitengenezea utaratibu wa kuzalisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja Salama, sijui kama muda unatosha kidogo tu. Tulipofanya Maisha Plus ya kwanza, wale vijana 30 walikuwa wanapewa chakula bure. Tunawapa chakula bure. Na mnajua anakula nini. Season ya pili tukafanya, ya tatu nikawaangalia. Nikamwambia sikilizeni, kuanzia leo hamna chakula bure. Kila mtu namkopesha buku. Sawa? Kwa nakupa 14,000 kwa wiki mbili. Kwa nikachukua 420,000 20 30 nikaitumbukiza kijijini kwa watu 30. Nisikilize vizuri sana. Kwa watu 30. Nikawaambia kila mtu nampa shilingi 14,000. Wastani wa buku kwa siku. Sawa? Ikifika siku ya 14 nataka unirudishie hela yangu, shilingi 14,000 yangu. Tengeneza kitu. Alafu kile kitu kikitengeneza, sisi ikifika Jumapili, maana ilikuwa kila Jumapili tunafanya live, tunafanya eviction. Ikifika Jumapili sisi tutawaalika wageni kutoka nje waje kununua bidhaa hapa. Sawa? Na napozungumzia jinsi ya kuitumia akili yako, tuliweka na duka tukawakopesha baadhi ya vijana. Sawa? Ingia dukani nyinyi wanawake, chukua unga wa ngano, tengeneza chapati, wauzie hao wenzio 30. Utajiri maana yake ni hizi 10,000 10,000 nataka nizichukue, 14,000 14,000 zote nataka nizichukue mimi, sio kwa kuwaibia. Tumia brain yako kuzichukua ili hizi fedha. Kwa hiyo buni kitu, tengeneza kitu, uchukue hela za hawa watu. Sawa? Watu wakaingia wakatengeneza majamvi, wakatengeneza sijui fyagio, wakatengeneza viti, wakachonga miko, wakachonga sijui vitu gani, vibao sijui vya nini. Ilipofika Jumapili ya kwanza, maana simewapa kwa siku 14, kwa hiyo kuna Jumapili mbili. Jumapili ya kwanza watu wakauza, na tukawaomba sana, jamani, njoni mnunue bidhaa za hawa watu, ukiona inakupendeza. Kwa mtu anakuja ananunua mwiko sijui shilingi 3,000, 5,000, ananunua jamvi sijui shilingi 6,000, ananunua sijui kiti kimechongwa sijui shilingi ngapi, kwa sababu kamba zote unatoa kule kule. Umeelewa? Jumapili ya kwanza watu maisha yakaendelea. Ikafika Jumapili ya pili wakafanya the same. Ilipofika Jumatatu nilipokaa sasa naanza kukusanya fedha. Nimekaa na karatasi namuuliza, nilikupa shilingi 14,000 Jumatatu ile una shilingi ngapi? Anaambia, bro, kwanza 14,000 yako hii hapa, alafu hapa nina shilingi 7,000, mwingine nina 10,000, mwingine nina shilingi 30,000, mwingine nina 40,000, mwingine bro, ile 14,000 sina, yani sina chochote. And it is okay, kwa sababu katika society utegemei watu wote wakawa sawa. Yani ile kupishana inawezekana. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu mwingine alikuwa anakula tu hela yake, mwisho akaombaomba kijijini. It's okay. Lakini kuna watu ambao walipata. Kwa hiyo nikachukua kiwango kilichozidi. Nimechukua ile 420,000 ukipiga hesabu ilikuwa 400,000 na kitu ambayo niliwapa mimi, niliingiza. Sawa? Alafu nikachukua hela iliyozidi. Nikajikuta ina maana ni kama gross domestic, umeelewa, ile GDP ile Imekuwa. Hawakununua vitu nje, isipokuwa walikutumia akili zao wakatengeneza vitu, watu wa nje wakawa wanakuja kununua. Sasa ile ni kama kuexport, maana yake yani mna export bidhaa, yani una export bidhaa, yani umetengeneza kiti unakiuza Uingereza, unakiuza Marekani, unakiuza wapi. Tulipomaliza ile show, siku moja nilikuwa nimekaa na profesa mmoja akaniambia, Masoud, umeelezea nadharia ya uchumi kwa lugha nyepesi kabisa, kwamba ukitaka taifa lako likue, watu wako watengeneze vitu, wauziane wenyewe wenyewe kwa ndani, wenyewe kwa wenyewe, kama walivyokuwa wanauziana chapati, si ndio? Mtu mwingine anakwenda anamfulia nguo, analipwa ndani kwa ndani, na vitu vingine mnatengeneza mnauza nje. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya makusudi. Juzi nilikuwa naangalia chati inayoonyesha China analeta nini huku na sisi tunapeleka nini kule, mbingu na ardhi.
Lazima.
Yani ukiona wewe, yani tena hapa katikati ndio imetokea kidogo, lakini ukiona idadi ya Watanzania wanaochukua dola 7,000 7,000, 10,000 10,000, 8,000 8,000, 20,000 wanakwenda kuziacha China, my friend, unatakiwa ujifungie ulie.
Nilikuwa nataka nikuulize kitu kuhusu Maisha Plus. Nitafanya hivyo. Sijaiona show karibuni. Na hivyo pia ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvizalishe sisi kama ma content creators na stuff like that. Changamoto zipi ambazo umekutana nazo ambazo pengine zimekufanya kidogo useme tusubiri?
Ile program inachukua sana hela kwa sababu inahusisha kusafiri, inahusisha kusafiri ndani ya nchi, inahusisha kusafiri ndani ya Afrika, kwa maana ya kwamba tulishafikia level ya East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania yenyewe, Burundi, Rwanda, tukataka tuende South Sudan, na sasa hivi pengine tungekwenda na Congo, kwa maana ndio mchanganyiko wa East Africa. Sasa ina gharama kubwa sana. Yani ni show ambayo mnatumia milioni 200, 300, 400, umeona? Hasa ni fedha ambazo unatamani a TV station ione kile kitu ambacho kinasaidia pia na vijana, kwa sababu wakiwa kule tunawatengenezea zile challenges za tunazitengeneza ili kumfanya mtu akawa na akawa na resilience, akawa na uwezo wa kusubiri, akawa na uwezo wa kuact haraka haraka, unaona, yote tunawatengenezea na wakitoka unabadilika kabisa. Sasa unatamani upate TV ambayo itaelewa, watu ambao wataelewa, watatengeneza mazingira hayo. Lakini sasa upati, yani huoni watu wanataka, hawataki vitu kama hivyo. Sasa na ukisema uweke sana hela yako pale, maana yake ni kwamba mwisho wa siku maisha yako yatakuwa hayaendi. Kwa hiyo iko kabatini.
Basi tupige dua pia kwamba
Ewa. Kabisa, kabisa, kabisa.
aje mtu.
Watu, taasisi, yeah.
Yeah. Kwa sababu katika vitu ambavyo kwa watu kama DSTV, Big Brother inawalipa sana. Na pengine ile Big Brother Africa ilikuwa haiwalipi kama ambavyo inawalipa Big Brother Nigeria, ambayo saizi ni kubwa na wamekuwa wakiifanya karibia kila mwaka. Tumalizie kwa wewe kuniambia mimi unataka watu wakukumbuke vipi?
Nataka watu wanikumbuke vipi? Watu wanikumbuke vipi Masoud Kipanya? Natamani wamkumbuke Masoud kama mtu ambaye alitokelezea Tanzania na hakuwahi kujuta kuwa Tanzania, kwa sababu kila kwenye ambako kunaona kuko ovyo ndiko kuna fursa nyingi sana za kimaisha. Umeona, ni mtu ambaye alikuwa anatamani aingie kwenye vichwa vya watu wengi sana, abadilishe mitazamo ya watu, umeelewa, eh? Watu wawe more positive, umeelewa, si tu kwa sababu ya kuendelea kimaisha, lakini pia kupunguza mizigo mingi sana ambayo tunakuwa tuko nayo, umeelewa, eh? Na ndio maana nawaachia vitu kama hivi ambavyo nadhani wakivisoma watakuja kuelewa. Ni mtu ambaye alikuwa anataka anatumia nafasi aliyokuwa nayo kuleta mabadiliko chanya kwa watu kwenye maeneo yote ya kimaisha.
Okay. Wewe ni role model wa watu wengi sana, ikiwa pamoja na mimi. Ehe.
Okay.
Yes. Na bahati nzuri mimi nimependelewa kidogo.
Nakufahamu na siwezi kusema ni rafiki yako kwa sababu hauna marafiki. Una watu ambao mnajuana.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwamba na namba yako ya simu. Umenisainia kitabu?
Natakiwa ni sign eh?
Please.
Okay.
Wewe ndo author bwana.
Hivi ukiambiwa kusaini unaandika nini?
Sijui ya Dia Salama, sijui nini, unajua mimi. Yaani vyote.
Eh?
Wakati Masoud anafanya mambo yake hayo, mimi nimeshamshukuru na nimefurahi kupata nafasi hii. Big up kwako wewe ambaye kwa mara nyingi sana umekuwa ukisema Masoud, Masoud. Leo tumeweza kukamilisha. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, tunakushukuru sana kwa kutuangalia na kutusikiliza. Unaweza kutufollow kwenye social media zetu. Jina letu ni YahStoneTown. Kwa niaba ya Masoud na kila mtu, mimi naitwa Salama. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,